Wakati tukiendelea kukupa updating za michezo mbalimbali kuhusiana na timu zetu hizi mbili kubwa, hususan Simba Sport Club lakini Yanga. Tumeona Yanga leo walikuwa uwanjani pale KMC Complex walipokuwa wanacheza na Fountain Gate na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1, si ndio? Lakini tofauti na hapo pia tulishakwambia Ahmed Ally yupo Songwe kule kwa ajili ya uzinduzi wa matawi na vitu kama hivyo. Kama umekuwa ukifuatilia mitandao basi utakuwa umekutana na taarifa hizo. Lakini tunafahamu kwamba kuna siku moja ambayo Ahmed Ally aliweza kuzungumza na wanahabari akizungumzia kuhusiana na uzinduzi wa jezi. Sasa hapa nakuletea mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutoka pale Simba ambapo tukianzia na pale ambapo wako kule Misri kwa ajili ya mazoezi yao kwa ajili ya pre-season. Nimeona kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea pale. Nimeona baadhi ya wachezaji wakiwa gym wakiweka miili yao vizuri kabisa, wakati mnyama yeye akiendelea kuweka mwili safi, pia mtani wake Yanga naye huku Tanzania anaendelea kuweka mambo safi. Sasa hapa nina habari picha ikionyesha wachezaji mbalimbali ambapo walikuwa katika gym wakiendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka miili yao safi, na tunafahamu kwamba wataweza kurejea. Zimesalia siku chache tu kuweza kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na kufungua msimu mpya wa 25-26. Sasa hapa namuona Jess Des Mukwala, lakini pia namuona Mpanzu, namuona Duchu yuko vizuri kabisa, Awesu Awesu naona vizuri, lakini pia Maema naye yuko vizuri ambaye ameweza kuungana na Simba siku kama mbili zilizopita ama moja hivi. Lakini pia namuona Chasambi akiwa naye yuko anajiweka vizuri kabisa kama picha ambavyo unazitazama hapo. Lakini pia naona wachezaji wapya wa Simba nao wakiwa vizuri kabisa. Lakini pia namuona Mzamiru Yasini na alikuwa anafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo namuona pia Valentino Mashaka na akinyosha nyosha misuli hapa. Lakini tofauti na hapo pia namuona Jemedari. Jemedari hatari sana. Moja kati ya beki ambaye ni tegemeo kwa Simba, mimi naweza nikasema sasa hivi, au sio? Yes, lakini pia Jean Charles Ahoua namuona, Kibu Dennis naye yuko vizuri kabisa hapo. Naona baadhi ya wachezaji wapya wa Simba, maingizo mapya. Namuona pia mtu mmoja hatari Budo. Naye akiwa anaweka weka mili yake sawa, fitness hiyo. Lakini pia kipa namuona Ali Salim naye Kamara naye yuko vizuri kabisa, na hii tu ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Tofauti na hapo wameweza kutupa taarifa juu ya uzinduzi wa jezi zao na wakatuambia viingilio wamevitangaza na wametuambia ni shilingi 250,000 kwa VIP interest, lakini pia kuna 200,000 kwa gold interest na silver interest itakuwa ni 150,000, sio? Na wameweka jinsi gani ambavyo unaweza kulipa hapo, na wakambatanisha na ujumbe unasema kwamba uko tayari kwa tukio kubwa la uzinduzi wa jezi za Simba 2025-26, lakini tiketi kama nilivyokuambia hapo awali, malipo yote wameelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza kupata tiketi hizo. Sasa hizi tu ni mkusanyiko ama huu ni mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutoka pale ambapo Simba wameweza kuweka kambi yao kule Ismailia kule Misri, na mambo yanaendelea kuwa mazuri kabisa. Nikukumbushe pia wameweza kucheza michezo mbalimbali ya kirafiki, mmoja ukifungwa 3-4-3, lakini nyingine pia wameshinda moja ambayo ni ya juzi, goli la Jean Charles Ahoua, lakini pia ile nyingine waliweza kushinda. Kwa maana wamecheza michezo mitatu ya kirafiki ambayo hadi hivi sasa wameweza kuripoti kwenye mitandao yao ya kijamii. Nini ambacho unacho unaweza kutuambia hapo kwenye upande wa comment. Namuona pia mchezaji mpya wa Simba naye ameingia mazoezini vizuri kabisa. Unatazama vipi usajili wa Simba? Usajili huu wa Simba unauzungumziaje? Uwanja wa comment uko wazi kabisa. Hii ni Talent Media, langu jina Ali Swaleh Mshana. Tukutane kwenye update nyingine. Bye bye.